Hello guys, how are you my people? I greet you all wherever you are according to the time of your location. Leo nina furaha sana. I'm very excited. I'm so excited because you know I'm a teacher by professional, and today Form 2 results has already out, as you know. Now my subject is the leading one on pass mark. So I'm very, very excited. I'm very happy. So I'm a good teacher. Eh? You can confirm that I'm a good teacher. Hey, I'm very happy. So leo nataka niongee na ninyi kuhusiana na ufugaji wa Sasso. Sasso ni kuku wa kati ya kienyeji na broiler. Yaani Sasso ni kuku wa kati ya kienyeji na broiler. Sasso ana uwezo wa kufikia kilo 3 akifika miezi 2 mpaka 3. Na Sasso anaweza akafugwa kama nyama, lakini Sasso anaweza akafugwa kwa ajili ya kutaga. Though Sasso huwa hawatagi sana. They are not good in laying eggs, Sasso, but you can keep them for food, for selling, for business, I mean. Not good, not very good on laying eggs. Lakini ukiwafuga vizuri wakafika kwenye miezi 3, anakuwa mkubwa, mnene, ana nyama za kutosha. Tofauti na broiler. Nitakuja na tofauti za broiler na Sasso. Kwa hiyo wewe kama unataka faida ile ya chap chap, sasa unamfuga miezi 3 unampeleka sokoni kwa bei utakayotaka wewe, kuanzia shilingi 15,000 kuku mmoja ndani ya miezi 3. Kwa hiyo unaweza kabisa ukamfuga ndani ya miezi 3 kuku wako na akakua vizuri, na pia ukaweza kumuingiza sokoni na akakurudishia pesa yako. Ni biashara ya muda mfupi, haukai muda mrefu. Lakini broiler unakaa miezi 6. Lazima ukae miezi 6. Broiler ni kama kienyeji kabisa. Though na wenyewe ni chotara, lakini kidogo wamebezi sana kwenye kienyeji zaidi. Kwa hiyo hata makuzi yao yanaenda taratibu. Lakini sasa ndo business yetu leo. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. If you are here, umefika hapa ni salama kabisa, na hapa ni you can learn a lot of things. Utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ufugaji wa kuku, na tunafundisha vitu ambavyo ni real, sio vitu vya fake. We are not basing on fake issues. We are rather than we are basing on real things. Vitu tunavyokuambia, what we are teaching you here is what we are doing for life. Kwa hiyo tunachokuambia is real and live. Kwa hiyo ukitaka kufuga kuku haraka haraka, chap chap kuku, unaweza kufuga Sasso na miezi 3 ukawauza. Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukaingiza intake 3 au 4. Of course ni 3 miezi 9. Unawaingiza kabla hawajafikia, wanapoanza mwezi wa 3 unaingiza wengine. Unapofikia mwezi wa 3 unaingiza wengine, huku ukiendelea kusaka masoko. Lazima utafute soko kwa ajili ya kuku wako. Usifuge tu bila kujua soko liko wapi. Huwa unawaambia watu, jamani nafuga kuku, nafuga Sasso kuku wa nyama, unaweza. Kwa hiyo unaweza ukamfuga Sasso kama kuku wa nyama, unaweza ukamfuga Sasso kama kuku wa kutaga mayai. Ingawa katika kutaga kwake hatagi sana kama broiler. Ila huyu Sasso ukimfuga vizuri mpaka afikie hatua ya kutaga, ana uwezo wa kutaga mara 2 kwa siku. Mimi nimeshuhudia hilo. Sasso once anaweza akataga mara 2 kwa siku, kama vile unamlisha vizuri, unamfuga vizuri. Lakini kwa nyama akishafika miezi 3 Sasso yuko tayari kuliwa. Unaelewa? Usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu hapo afu gusa hiyo kengele ili kwamba uweze kusubscribe channel yetu, na kila tunapo upload video zetu wewe uweze kuwa notified. Mimi ninawapenda sana, ninawajali sana. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Lakini hapa nipo leo kukufundisha kwa habari ya ufugaji wa kuku chap chap uweze kupata faida ya haraka. Ni Sasso peke yake ndio unaweza ukamfuga na akakupa faida ya haraka, kwa sababu sasa unamfuga muda mfupi, lakini sasa ukimlisha vizuri anakuwa na nyama nyingi na anaweza akaenda, nyama yake pia ni tamu, anaweza akaenda mpaka kilo 3 mpaka 4 akiwa na miezi 3. Kwa hiyo wewe ni kukazana kumlisha bila kukosea na kumnywesha chanjo zile kwa uhakika ule mwezi wa kwanza, na kuwatunza vizuri. Unatakiwa uwatunze vizuri, uwajali, usifanye bajeti kwenye kuwalisha chakula. Usiwe mbanifu, usiwe mbanifu, usiwe una, don't deny them from food. Give them enough food so that they can grow hard, they can grow up earlier. Mapema sana unawaingiza sokoni. Kwa hiyo kuwapa chakula vizuri, chakula cha kutosha, give them enough food.
ili kwamba waweze kukua haraka, then you can send them to the market. Inawezekana kabisa. Sasso ni biashara nzuri kwa haraka haraka. Kama unaona kukaa na broiler ni muda mrefu huwezi, basi Sasso wanaweza wakakusaidia sana. Sasso ni nyama nzuri, inalika. Hata mimi nakula Sasso. Kwa hiyo usiogope. Sasso sio broiler. Hata nyama yake Sasso lazima uichemshe kwanza, alafu ndo labda uikaushe na mafuta, uirosti. Huwezi tu kaipika moja kwa moja Sasso kama unavyompika broiler. Nyama yake inakuwa ngumu, na hasa ukimfuga katika ile free range system. Ukimfuga Sasso katika free range system, when asubuhi unawatoa nje, wanaenda wanazunguka huko wanaokota chakula, lakini unawawekea na chakula kidogo kidogo hapa, wanaweza wakakua kama kuku wa kienyeji, na analiwa vizuri na nyama yake inakuwa tamu. Na alafu lazima umchemshe unapompika, hauwezi tu ukamkaanga kama ambavyo tunakaanga broiler, na yeye sio laini sana kama broiler. Kwa hiyo unaweza kabisa ukamfuga Sasso kwa mwaka mara tatu, intake tatu, na zikakupa faida. Mimi nikimfuga Sasso miezi 3 namuuza 15,000. Kwa sababu kifaranga wa Sasso hata wa broiler akifunga mwezi mmoja bei ya kawaida kabisa ni shilingi 5,000 kifaranga. Akifunga miwili bei ni shilingi 10,000. Akifunga mitatu bei ni shilingi 15,000, na anakuwa mkubwa. Anakuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo nipo hapa kuhamasisha wewe unayetaka kufuga na kupata faida, fuata utaratibu wa chanjo zile za kawaida kwa kila mwezi, alafu walishe vizuri kuku wako. Mimi nataka nikuambie hautajuta na utakuja kuniambia hapa, asante Madam Rose, umenifanyia kitu kizuri na nimeona faida. Wapo ambao tayari wameshafanya na wameamini kwamba unaweza ukafuga kuku kwa yani katika ubora mzuri na wala vifaranga wasife ovyo ovyo. Ni kufuata tu ule utaratibu wetu wa kila siku ambao nimekuwa nikiueleza hapa wakati wote. Kama unafuata zile chanjo kwa utaratibu wake, if we follow the vaccination instructions on 1 month, 7th day, 14th day, 21, then 28, ukifuata zile vizuri, wala hawezi kufa kifaranga wako. Vifaranga wako wote watakuwa safe, watakuwa safe and sound. Kwa hiyo wewe ni kusimama imara na kufanya vizuri sana katika kuwatunza kuku wako. Miezi 3 unamuuza 15,000 kwenda juu, inategemea na wewe soko lako, lakini unaweza ukauza kuku wa nyama sasa ukamuuza kama kuku wa nyama kwa ndani ya miezi 3. Miezi 2 bado anakuwa bado, lakini nyama yake inakuwa bado haijawa vizuri, ila miezi 3 na ukawa unamwachia nje, anapata muda wa kuokota okota wadudu, majani, nini, nyama yake inakuwa very smart, very nice, sweet, mwenyewe utaipenda. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu Kadala TV. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha ninyi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ukitaka kufuga kuku na ukaiona faida nzuri na ya haraka, fuga Sasso ambao na wewe mwenyewe pia utakula. Fuga Sasso ndani ya miezi 3 unawaingiza sokoni. Utakapowaingiza hao Sasso kwenye banda lako, kwenye keji yako wakiwa vifaranga, tayari uanze kutafuta soko, kwa sababu miezi 3 sio mingi kwa kuku kukua na kuingia sokoni. Unapokuja kuwaingiza sokoni, tayari wewe unakuwa umeshapata nini? Umeshapata soko lako na watu wamekujua. Wakati huo unakaribia kufikisha miezi 3, huku wewe umeingiza vifaranga wengine. Kwa mwaka unaweza ukaingiza misimu 3 ya Sasso wako na ukapata faida. Nawapenda sana. Nawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni, hapa ni mahali pazuri pa kujifunza. Kama wewe ni mwenyeji, na kushukuru sana, na tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kujifunza na tuwe mashuhuda wazuri kwa elimu yetu, kwamba elimu yetu tunayopata inatusaidia na inatupa matokeo mazuri. Nawapenda sana. Love you.